Naam, karibu tena. Serikali imetakiwa kuwashirikisha washikadau katika sekta ya kibinafsi kwenye vita dhidi ya pombe haramu na mihadarati katika eneo la kati ya Kenya ambako mamia ya vijana wameathirika. Kama anavyoarifu Esther Kirong, ni kwamba waathiriwa wanakiri kwamba ukosefu wa ajira unaopelekea msongo wa mawazo ni baadhi ya mambo yanayochangia wao kubugia pombe na dawa za kulevya.
Tushikamane.
Kwa mujibu wa Jane Gichuki ambaye amejitolea katika vita dhidi ya pombe haramu na dawa za kulevya, vita hivyo vitafaulu tu iwapo washikadau wote watashirikishwa.
Ningeomba His Excellency Wamatangi, gavana wa Kiambu, atenge hospitali kama vile tulikuwa tumetenga Tigoni Hospital ya watu wa COVID, atenge hospitali hawa watu ambao wamezidiwa zaidi waende kule ili waweze kutibiwa, ndio hata wakija kupewa kazi ya kufanya watafanya wakiwa sober.
Vilevile, baraza la jamii ya Gikuyu Kiama Kiama limetaka serikali kushirikiana nao katika vita hivyo, likiongozwa na mwenyekiti wa baraza hilo tawi la Naivasha Ndung'u Gaithuma. Baraza hilo limetaja pombe haramu kuwa tishio kubwa eneo hilo.
Hii pombe ambaye inakuja kutoka nchi za nje, ethanol, ambaye ukishatumia hiyo pombe hata nerves zako, hata nguvu ya mwili yako inapiga. Hiyo kitu unakunywa kidogo tu, tone kidogo, inakulewesha vibaya sana.
Sasa ningeomba hata serikali wakipata mahali, kama kuna pahali wanaweza pata wapeleke vijana wetu. I thank our area MCA cause alikuwa mahali hapa na akasema ataimarisha hiyo pombe na atatafuta jinsi ya kukuja vile atakaribisha na kukaribia vijana wa kwetu.
Waathiriwa wa dawa za kulevya wanakiri kuwa tatizo la msongo wa mawazo limewasukuma kubugia pombe na mihadarati.
Na ninalemewa tu, hata mimi ukiniona hivi nikireba ninakunywaga pombe. Tu ya stress. Unaenda hivi unakosa kazi, unafanya kazi gumu. Tunaenda kwa mitaro, unaenda unakosa. Sasa kama unaona mtu mwingine tu rafiki akwambia usikuje tujimunye kiasi. Ndio ya stress uone at least kama, lakini siwezi isha.
Jane ameongeza kusema unywaji wa pombe haramu umekithiri zaidi katika kaunti ya Kiambu, kauli ambayo imeungwa mkono na James Motonga anayehusisha visa hivyo na msongo wa mawazo na changamoto nyinginezo zikiwemo ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana.
Yale mambo ambayo imewasukuma hawa vijana kuingilia pombe za kulevya ni yale mambo kama desperation, mtu alisoma akakosa kazi na ukaona ile kitu ambao anapata consolation kwake ni ile hali anaenda kubugia katika pombe na madawa ya kulevya. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni ile hali ya kukosa kazi na kuwa desperate.
Wakazi sasa wameiomba serikali ya kaunti ya Kiambu kubuni vituo vya kubadilisha tabia ya waathiriwa wa pombe haramu na dawa za kulevya. Vilevile wameiomba kurejeshwa kwa mradi wa kazi mtaani ili kusaidia vijana.
Huku sana watu wengi wamepotelea kwa pombe. Unakuta mtu ni asubuhi na ni mlevi, sababu ya kukosa kazi, unakuta hiyo mtu ni ma stress, ma stress. Mi ningeomba serikali kuja ituangalie si mayutu huku hivi kwa mtaa, makazi bana ituajiri, hata kaa ni kazi mtaani warudishe kazi mtaani, hata kaa ni kufagia sitafanya kazi yenye iko borako, tuondokee hii story ya pombe ya kuchoma mangoi.
Haya yanajiri huku serikali ikiongozwa na naibu wa rais Rigathi Gachagua ikitaka kubuniwa kwa sheria kali za kudhibiti ubugiaji wa pombe na dawa za kulevya. Gachagua akiwataka wawakilishi wadi kwenye kaunti tano za Mlima Kenya, Kiambu, Kirinyaga, Nyeri, Murang'a na Nyandarua kuzidisha juhudi katika vita hivyo.
We are really discussing with them on how we can make uniform laws across the 5 counties to come up with very stringent rules and regulations to regulate the sale of alcohol, the issues of drugs, and indeed to come up with very stringent penalties to act as a deterrent.
Esther Kirong, KTN News.